Hii ni bab kubwa, bab kubwa.
Eyo ni back to the sewer, back, back to the sewer.
Hii ni bab kubwa, bab kubwa.
Eyo ni back to the sewer, back, back to the sewer.
Hii ni bab kubwa, bab kubwa.
Bab kubwa, bab kubwa, zigidi back to the sewer, back, back to the sewer.
Hii ni bab kubwa, bab kubwa, bab kubwa.
Yo, mi sio rapper ila nimekuja kutoka Arusha. Tuna project tunakuja kufanya huku, natoka organization inaitwa Kaa Kijanja, ambao tunaandaa matamasha na baadhi ya vitu vya arts, especially hizi cultural project, especially sasa hivi tunafikiria kutoa elimu kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, mambo ya mental health pamoja na afya ya uzazi especially kwa vijana. Kwa moja ya kitu nafurahi na nimeshukuru kuwa welcomed kwenye stage ya Kinasawazi kwa sababu ni zile platform ambazo zinatukutanisha vijana kuweza kuongea mambo yetu, ambapo sio kwamba ati lazima serikali ndio ituandalie, ni sisi kwa sisi. Kwa hiyo big up to Kinasawazi na long live for it. Lakini pia tunawakaribisha SUA Arusha, wasanii mkiweza, tunajua kuna connection hapa hapa, tukiweza kuandaa, kuna wasanii wameanza kutoka mikoa tofauti tofauti kuja kwenye SUA. Kwa hiyo tunaamini pia machizi wa Mbeya, karibuni pia SUA. Tunaamini tutakiwasha kwa pamoja. Lakini kingine tuna promise kuja na small project huku, naamini tuta consult Kinasawazi kwamba tunakuja na kama talking, namna ambavyo tunaweza tukachagiza, sio kurap ila ni dialogue fulani ambayo tunaweza tukaconnect watu wote hapa, ikiwemo na watu wa serikali, watu wa mataasisi binafsi, watunga sera, lakini kuweza tu kuongea hizi mada ambazo tunaweza tukaongea nao kuhusu vijana na namna ambavyo tunaweza tukazichagiza na kuwa tunaweza tukasolve matatizo yetu zaidi ya kusubiri serikali kuja kusolve matatizo yetu zaidi. So we are going back to the sewer again. So karibuni sana na shukrani sana kwa Kinasawazi. Nimetambulishwa kwa vijana wengi na wengine nimekutana nao kule chuo kule, ndio tumekuja nao hapa pia.
Musti.
Big up for them guys, na tunaamini kwenye hip hop ndio life letu halisi. So big up each other. Long live.
Asante mzee wangu.